Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Nikukaribisha katika meza magazeti ikiwa leo ni tarehe 27 Septemba, siku ya Jumatatu asubuhi hii. Tuungane mwanzo mpaka mwisho wa magazeti hayo ufahamu ni kipi kilichojiri Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Lakini pia sio Tanzania tu, tutangazia hata pia uwanjani, michezo na burudani, uweze kufahamu ni kipi kilichojiri, lakini pia ni kipi ambacho kinaendelea kujiri hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Mimi ni Prince M wa Serengeti TV, ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu mengi na mengi sana. Hakikisha unatufollow pale mjini Instagram, lakini pale mjini YouTube hakikisha umesubscribe uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Niko na baadhi ya magazeti hapa mezani, kwa ni gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo, Nipashe, Jamvi la Habari, gazeti la Mwananchi, Majira, lakini pia gazeti la burudani, yaani Mwana Sport, michezo na burudani, ambalo pia tutaangazia michezo na burudani, ni kipi kilichojiri uwanjani. Utaungana nami uweze kuyafahamu mengi. Lakini pia nikwambie nipo kwa dhamini wa Vodacom. Hawa wanakwambia twenzetu mjini. Kwa namna gani? Jifanyie, fanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda ya kukufikisha mjini. Ni kwa namna gani sasa? Ni kwa kufanya miamala mingi na Vodacom, mtandao super wa Tanzania. Popote pale ulipo Mtanzania, hii ni kwako. Unasubiri nini sasa? Bwana, tuende moja kwa moja katika magazeti tulionayo hapa katika meza ya magazeti leo tarehe 27 ya Septemba, Monday. Katika gazeti la kwanza tuko na gazeti la Uhuru, ile wanaliita gazeti la Ukweli Daima. Ni nini kinachojiri katika gazeti hili la Ukweli Daima? Anasema dunia ipo tayari kushirikiana nasi. Dunia ipo tayari kushirikiana nasi. Amezungumza hayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anaingia moja kwa moja katika Ikulu Dodoma baada ya kutokea Dar es Salaam. Lakini pia hapa anasema ni katika ukurasa wa pili utazipata habari hizo magazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Lakini pia mianya utoroshaji madini ya minywa. Bwana, kwa namna gani? Ni katika ukurasa wa pili utajichukulia nakala yako uweze kufahamu ni kipi kinachojiri huko katika maeneo ya migodini. Wale watoroshaji wa madini sasa mianya imeminywa. Bwana, lakini pia hapa pichani anasema Dr. Mwigulu aanika miezi 6 ya neema. Hii miezi 6 ni kwa nini niko ya neema? Jichukue nakala yako ya gazeti la Ukweli Daima, gazeti huru, uyafahamu mengi katika ukurasa wa 16, lakini pia ukurasa wa 18 habari hizi zinapatikana pale uweze kufahamu mengi. Lakini pia CCM yajivunia Cherehani Ushetu. Bwana, hapa namuona pichani huyu mama Cherehani Ushetu. CCM yajivunia kupatikana kwake. Ni kwa namna gani? Ni kwa kazi anayoifanya. Kipindi unaweza kuchukua nakala yako uweze kuyafahamu mengi yanayomhusu mwanamama huyo. Na katika gazeti la Habari Leo, habari ambazo zimetufikia moja kwa moja, Samia dunia imetupokea. Katika ukurasa wa pili namuona mama Samia akiwa juu ya gari akiwa anazungumza na wananchi katika eneo la Chinangali baada ya kuwasili Dodoma kutokea kule Dar es Salaam. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anazungumza mawili matatu na wananchi, hasa akisema dunia imetupokea. Ni baada ya kutoka katika safari za nje ya nchi huko maeneo ambayo alitembelea. Lakini pia Januari awatwisha mzigo watendaji wapya TANESCO. Hii ni baada ya TANESCO kusukwa upya. Sasa Januari amewatisha mzigo wa kufanya kazi kwa weledi. Katika ukurasa wa 3 utazipata habari hizo magazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kamati ya Majaliwa, bei ya mafuta yamaliza kazi. Katika ukurasa wa 3 utazipata habari hizo magazeti hili la Habari Leo. Nikumbushe kwamba niko udhamini mkubwa wa mtandao Super, mtandao bomba, mtandao mkuu wa Tanzania Vodacom, ambao wanakwambia twende mjini. Kwa namna gani? Fanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kujishindia daladala, bodaboda au bajaji ya kufikisha mjini popote pale ulipo. Ungana na mtandao Super wa Vodacom uweze kufanya miamala mingi, uweze kujipatia nafasi ya kujishindia. Lakini pia nikurudisha katika gazeti la Nipashe. Kaa kistaarabu sasa niweze kukupasha ni nini kinachojiri. Wengi wanaliita mwanga wa jamii. Huu mwanga wa jamii unasema nini? Aidai hospitali bilioni 1.5 tuhuma za kumsababishia utasa. Hii ni baada ya matibabu kadha wa kadha, hasa kumsababishia huyu utasa. Unaweza kuchukulia nakala yako uweze kufahamu mengi, ni katika ukurasa wa pili au utazipata habari hizo magazeti hili la Mwanga wa Jamii. Lakini pia hapa pichani nasema Makamba aanika sababu TANESCO kutojiendesha. Bwana, pichani hapa namuona na naona baadhi ya viongozi wakiwa wanazungumza mawili matatu. Atoa maagizo 8 kwa mameneja Ngazi zote. Endelea kufuatilia habari hizi katika ukurasa wa pili, utazipata habari nyingi hasa zinazohusu TANESCO. Uwara yaja na angalizo uchakachuaji gesi kupikia. Ni katika ukurasa wa tatu utazipata habari hizi magazeti hili la Nipashe. Na nikurudisha katika gazeti la Jamvi la Habari, Rais Samia apokewa kimila Chamwino. Pichani hapa naona akiwa ameshikilia mkuki, wengi wanaita ngao, ngao ya jamii. Wazee wasema wanajivunia kuwa na kiongozi wa machifu wa Tanzania katika wilaya yao. Huyu ni kiongozi ambao wamefananisha na mchifu ambaye anatokea katika wilaya yao. Mwelekeo mpya TANESCO ni mwelekeo gani sasa? Jichukulie nakala yako na hasa funga ukurasa wa 4 uyafahamu mengi. Daraja la GPM lafikia 29%. Ni katika ukurasa wa 5 utazipata habari hizo. Na hapa anasema serikali yahamasisha wanafunzi wa kike kusoma uhandisi. Katika ukurasa wa 5 utazipata habari hizo namna gani sasa serikali ina washauri pia wana wa kike waweze kusoma na kusomea masuala ya uhandisi ili waweze kuwa na nafasi katika kazi zao. Lakini pia hapa anasema Mwananchi, katika gazeti la Mwananchi anasema Makamba haikuwa kazi rahisi TANESCO. Ni kwa namna gani amesema hayo na ni kwa nini ameyatamka hayo? Jichukulie nakala yako ya gazeti la Mwananchi na hasa fungua katika ukurasa wa pili uyafahamu mengi yaliyojiri katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kwa chini anasema Jaji Mutungi Zitto wazidi kuvutana. Bwana pichani hapa nawaona Jaji Mutungi lakini pia Zitto Kabwe. Katika ukurasa wa 4 pia habari hizo zimejaa. Unaweza ukajichukulia nakala yako uweze kufahamu mengi yaliyojiri katika gazeti hili la Mwananchi, wewe Mtanzania. Bwana twende moja kwa moja hapa anasema mlima, milima, mabonde, huduma za jamii. Pichani hapa naona baadhi ya maji yakiwa yanatiririka kutoka kwenye mabomba ikiwa inadhihirisha kabisa kwamba sasa serikali inaenda kuboresha maji au huduma ya maji katika wilaya na katika kata zote Tanzania. Lakini pia hapa katika gazeti la Majira, gazeti huru kabisa la kila siku, anasema msajili wa vyama vya siasa azidi kubanwa. Msajili wa vyama vya siasa aendelea kubanwa. Kwa namna gani sasa na kwa nini? Jichukulie nakala yako kufahamu mengi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru kabisa la kila siku. Serikali yatoa agizo zito kwa halmashauri. Katika ukurasa wa 4 habari hizo zimeandikwa pale katika gazeti hili la Majira. Ni serikali imetoa maagizo gani sasa kwa halmashauri? Jichukulie nakala yako uyafahamu mengi. NHIF yatoa wito kwa Watanzania yaja kidigital. Ni katika ukurasa wa pili utazipata habari hizi magazeti hili la Majira, gazeti lako kabisa, gazeti huru lako wewe Mtanzania. Nikukumbushe tu ni kwa udhamini wa Vodacom, mtandao super, mtandao mkuu wa Tanzania ambao wanakwambia twende mjini. Na twende katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo wengi wanasema ni kata kiu ya michezo na burudani. E bwana, mnyama alifia hapa. Ni wapi? Pichani hapa naona baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza cha timu hii ya Wananchi Young Africans ikiwa ni namuona hapa, lakini pia Nabi anasema watoa siri ya mafanikio yao. Unaweza ukachukulia nakala yako, unaweza kufahamu mengi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Wapo hapa kina Aucho, Moloko, Mayele, Faisal, Bangala. Hiki ni kikosi ambacho ni cha kwanza, Diji Juma, Dickson Job, Mwamnyeto, Kibwana. Hawa ni wale ambao walisababisha kuwainua wananchi na kupata kombe lile la ngao ya jamii pale siku ya Jumamosi tarehe 25 ya mwezi Septemba 2021 baada ya kumpiga bao 1-0 mpinzani wao, lakini pia mtani wao wa jadi Simba Sport Club. Bwana, pichani hapa anasema kila kitu kuhusu dabi kinapatikana hapa, ni katika ukurasa wa 3 na wa 5 utazipata habari nyingi magazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia pichani hapa anasema mechi ijayo kesho Jumanne ni Biashara United v Simba Sport Club, ni saa 10 jioni pale Karume, katika uwanja wa Karume Mara kutakuwa na dabi hili la Biashara United v Simba Sport Club. Tutashuhudia nini kitakachojiri pale? Pichani hapa naona baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club, lakini pia wachezaji wa Biashara United. Lakini pia hapa anasema Onyango fresh. Pichani hapa namuona akiwa ameshika hapa ishara kwamba hii ni tukio ambalo lilitokea pale siku ya Jumamosi baada ya mtafaruku fulani hadi wakagongana na mwenzake, lakini pia kumsababishia atoke nje ya mchezo na kuingiza mchezaji mwingine ambaye ni Kennedy baada ya tafaruku hili. Lakini pia Pagomesi aanza na gia mpya mikoani. Ni gia gani? Jichukulie nakala yako iweze kufahamu mengi. Lakini pia hapa ligi kuanza kwa kishindo. Leo Jumatatu kutakuwa na Mtibwa vs Mbeya, lakini pia ni maeneo ni majira saa 8 mchana kutakuwa na mtanange huyo. Lakini pia Namungo vs Geita Gold ni saa 10 jioni leo Jumatatu. Lakini pia Coastal Union vs Azam Sports ni majira ya saa 10 jioni kutakuwa na mtanange huo leo katika ligi kuu. Ligi inaanza kwa kishindo kabisa. Lakini pia kule Premier League leo Jumatatu kutakuwa na Crystal Palace vs Brighton ni saa 10, ni saa 4 usiku kutakuwa na mtanange huyo pale Selhurst Park, katika uwanja huu ambao kutakuwa na mtanange mkubwa dhidi ya Crystal Palace vs Brighton, ni katika Premier League leo Jumatatu. Bwana Mtanzania na mtazamaji wa Serengeti TV, kufikia hapo niseme sina la ziada, nikwambie tu uendelea kufuatilia mengi hasa katika mitandao yetu kijamii ikiwa ni Instagram, hakikisha umetufollow pale, mjini YouTube hakikisha umesubscribe, comment kistaarabu, like na subscribe uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu ya Serengeti TV. Mimi ni Prince Emma, nikutakia siku njema na bye bye.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie fasta na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Baby, nimeshinda.
Yeah!
Nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.